There was a bit of engagement from the birds.
Okay, welcome ladies and gentlemen. If it is your first time, this is MikeAnce K254 reaction. For my returning viewers, I want to tell you may God bless you so much. Please, if you know that you are a new member, please, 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 I can even kneel down, subscribe on this channel. Please subscribe, like, and comment. Today's news is very interesting. Guys, William Ruto in shock. What is not happening in State House? I want to tell you that this morning, State House was attacked with birds. Like, okay, nasema hivi, State House imevamiwa na ndege. Ndege wengi sana, yani millions of birds wamejaa kwa mabati, yani like hakuna kitu ambacho kinaweza fanyika. So watch the video, then I will come for more reaction.
Around here, and I thought there was some destruction. But it is not about the birds, it's about the instructions that were given to them. I think the person who instructed the birds did not give them the correct time.
Ukitaka kuamini kuna uganga hii Kenya, leo kuna mganga ametumia ndege mingi pale State House leo hii, even the president has confirmed. Mganga fulani amekaa mahali akatuma ndege pale State House, ilibidi pale State House wapige some bullets ku distract hiyo birds so that waende, kwa sababu ndege walikuwa wengi na mkutano ilikuwa inaendelea, so ikabidi wapige risasi juu kufanya nini? Kutoa zile ndege kwenye State House, and the president confirmed this. Watch this video usikie rais akizungumzia the same same bird.
There was a bit of engagement from the birds around here, and I thought there was some destruction. But it is not about the birds, it's about the instructions that were given to them. I think the person who instructed the birds did not give them the correct time.
Subscribe to Ukambani News Arena.
Okay, welcome back, ladies and gentlemen. Hope you have seen what I mean and what I'm talking about. This is MikeAnce K254 reaction. For my new members, please subscribe on this channel, please. For my returning viewers, God bless you so much to supporting me or supporting me each and every day. Guys, nini inaendelea kwa State House? Huh? Ni nini hasa inaendelea?
Mtu anajaribu kunieleza because this is more than explanation. I can't even explain. William Ruto today imebidi mpaka announce kwamba there is a problem in State House. Nothing can proceed in State House. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna ndege ambao wamejitokeza. Maneno yamejitokeza mengi sana kwenye mtandao. Watu wanasema kwamba ni wale Gen Zs ambao Ruto alikuwa anawaua, wamejigeuza, wamekuwa aina ya ndege, na ndiposa umeona ya kwamba wamevamia State House. Wengine wanasema ya kwamba ni Kalonzo Musyoka ametuma hao ndege waende wavamie William Ruto in State House. So hao ndege wametoka wapi? Je, ni ndege wa kawaida ama kuna maana fiche ndani? Because si kitu cha kawaida by the way. Tumeona yes, kuna yes, ndege hutokea, unaweza pata ndege wawili watatu, lakini aina hao ndege na wingi wa hao ndege ndio unatisha. Na unatisha even William Samoei Ruto kwa sababu hajui hao ndege wametoka wapi na wanataka nini. Umeona the problem? That's why unaona ya kwamba as for now, as we are talking, William Ruto is shocking. Is in under a panic. Hajui nini kitafanyika kwa sababu huenda ikawa like ni kauchawi fulani hivi ambacho kametumwa. Because yani like imekuwa mingi hadi afanyi chochote ama asemi lolote. So mtazamaji mpendwa, before we proceed, please subscribe. Remember to subscribe on this channel. So hao ndege wametoka wapi? Hiyo ndio swali kuu ambalo naliuliza. Na swali la pili, wanataka nini State House? Swali la tatu, nani atawatoa? And wajua ya kwamba kuna vitu ambavyo vimefanyika, vitu viliweza kufanyika hivi karibuni, mambo ambayo hayakuwa mazuri sana. Kuna mtu ambaye alikufa anaitwa Cyrus Jirongo, na ikasemekana ya kwamba Cyrus Jirongo amezikwa na torch na Cyrus Jirongo ameweza kufanyiwa kimila. So watu wengine kwa mtandao wanasema ya kwamba hiyo torch ya Cyrus Jirongo hiyo ni sign ya kuonyesha kwamba torch imezima. Sa je, ni kweli ama like sahi for now, okay, kila mtu anasema mambo yake kwa sababu kila mtu huenda tukasema ya kwamba kila mtu amechoka ama kila mtu amechoka na uongozi wake, na that's why kila mtu anasema tu mambo yake. But I want to tell you this, this is not something to smile with it because we don't know the reason and we don't know how to say this because it's not something easy and you can even say that oh, ni kitu cha kawaida tu, oh, ni kitu cha kawaida tu kimeweza kufanyika. La hasha, si kitu cha kawaida watazamaji, because tumeona vitu vingi, lakini vitu cha aina hii kijawahi fanyika. Then tena cha kushangaza ni kwa ile ile kanisa ambayo alijenga. Do you know that Ruto alijenga kanisa ambayo ni kanisa kubwa sana State House? Kanisa inagharimu over millions of money, na ikasemekana kwamba those money ambazo alijengea hiyo kanisa ni money of ya watu ama pesa za wananchi, na akawa kwa mtandao akisema ya kwamba pesa ambazo amejengea hiyo kanisa hazijagharimu mtu yoyote ama hazijakuwa pesa za kanisa, bali zimekuwa pesa zake ambazo alizitoa kwa mfuko. Na utakubaliana na mimi ikisemekana ya kwamba kitu ambacho kiliweza kufanyika ni watu wakawa wameanza kulalama ama kulalamikia hilo swala la ujenzi wa kanisa State House, na wakawa wamemweleza ya kwamba president wengi wamekuja na wengi wamekuwa wakihudumu kwa kanisa na kanisa. Je, vipi ujenge kanisa la State House na ilhali unajua ya kwamba Kenya ni country ambayo imekuwa na kabila zote, so vitakuwa vipi ama makanisa zote, Waislamu, Wahindi, Wakristo. So vitakuwa vipi ujenge kanisa ya Kikristo na Waislamu wataenda wapi kuabudia ama Wahindi wataenda wapi kuabudia? So hilo swala likaleta utata sana. So watu wanasema kwamba mbona hao ndege wameenda tu na wakajigawa, wengine wakasimama kwa paa la hilo kanisa na wengine wakasimama kwa paa la State House. So wanasema ya kwamba there is a hidden agenda hadi mtandao watu wanasema ya kwamba watafute Prophet Owuor aweze kutoa unabii kulingana na hilo swala ama Pastor Ezekiel aweze kunena jambo kuhusu hilo swala. Ikiwa unanitazama tu, tunaweza sema please remember to subscribe on this channel, to give this channel a support of your subscribing. Please subscribe on this channel. And I want to tell you that vitu ambavyo vinatendeka Kenya, yani Kenya is a country of comedy and Kenya is the best country ever. I want to tell you Kenya is the best country because Kenya everyone is an actor and actress. The problem is that hatujaweza kupata yule mfadhili for real kuanzia kwa viongozi. So tupate kama nikisema hivyo namaanisha kwamba kiongozi kama yule wa Mjaluo aliyekuwa kwenye chama cha ODM, huyo ni actor by the way. Upate kiongozi pastors kama Pastor Ng'ang'a, upate kama Pastor Ezekiel, Pastor Owuor, those are actors. So mi naweza sema kwamba Kenya is the best country in actor and actress. So what is going on in State House? That is the question. Remember to subscribe, to like and to share on this video. Please, if it is your first time, so subscribe to, then itakuwa ya poa sana. Bye bye until we meet again in another video. Thank you.
There was a bit of engagement from the birds around here, and I thought there was some distraction. But it is not about the birds, it's about the instructions that were given to them. I think the person who instructed the birds did not give them the correct time.